Anasema tena nilisahau, mnataka kujua kosa? Kuna siku mimi paka nilikuja hapo, Gerald, Elisha, Mwajuma, Abu Karim, Kevi walinipa kipigo kikali, hivyo mchangiane hela mje hadi na mbu inayosijui nini tena. Wewe mama Gerald sifanye chochote, lakini moto sasa hivi uko chumbani kwako, hatari.
Mwishoni akaandika hatari.
Kitu kama hicho.
Mwandiko saizi. Mwandiko saizi unaelekea.
Hamna,
Soma. Kuna wengine ukuta hajasoma.
Hamna mtu ambaye hajasoma.
Alipotoka huko alipoenda hivi. Dada fulani akasema hivi anaenda
Utoe hiyo hela, toi. Dakika 3 umewaka moto kule. Anasema mimi sijui sababu ya kutoa hiyo hela. Dakika 3 umeshaungua kule.
Sasa hiyo hela kaiweka wapi leo?
Amesema tukichanga hela. Tukichanga hela tuweke mlangoni pale, watu wote tuondoke tuingie nyumbani kwetu, atajua kuchukua mwenyewe.
Ataenda kuichukua.
Ndio kitabu hichi.
Anagonga gate hapo kwa nguvu mpaka jirani anasikia. Sijui ni baka sasa wakitoka nje kumfungulia anakuta hamna mtu.
Usimsikilize mwenye nyumba kwa sababu kapagawa.
Juzi dagaa amegonga mara 4.
Sasa si aje kama watu wameacha.
Sasa unaposema kama ndio
Nyumba yuko hapa sasa.
Ikana kiasi fulani basi na sisi tutasaidia.
Haya, tuambieni nyinyi mnatoa shilingi ngapi?
Ase kwa nini?
Wewe balozi, hili tatizo nikwambie mzee, jaribu kuchukua wajumbe wako wa shina kama eneo husika vizuri, kaa na familia vizuri. Yaani hili tatizo sio, yaani kaa nao vizuri, watu sasa tunapokuja inakuwa ni shida, tuwe kaa nao.
Tokeni nje basi jamani, mchango hamna.
Hizi biti hizi.
Barua ya kwanza mimi sikuiona, ila ndo nimeanza kuziona za leo hizi.
Moja hapo iliyosoma inasema.
Moja hapo iliyosomwa anahatarisha kwamba anataka mnipe hiyo 150,000, mimi nitaondoka hapa nyumbani. Msiponipa hiyo hela mimi nitaendelea kufanya vitukio vingine.
Na hii inasemekana sio kupiga paka, paka
Ndivyo inavyosemekana, hata mtoto anaelezea anasema ndio huyo paka aliingia ndani, mimi nimelala usiku. Katika kulala huyo paka alinirukia usoni, kunirukia usoni mimi nikashtuka nikakimbia kwenda chumbani kwa mama. Mama akasema lala basi hapa. Nilivyolala ndo mtoto wa kiume akaamka, wakaanza kumfukuza yule paka. Kufukuza yule paka hataki kuondoka humu ndani, ndo akaanza kupiga. Katika kumpiga huyo paka akawa anang'ang'ania humo ndani. Yeye anavyodai huyo aliyetuma barua. Anadai kwamba Abu, sijui ni Abu alichukua moto akaanza kumchoma kwenye mkia. Ndivyo anavyosababisha moto humu ndani.
Kwa lini?
Muda.
Ilikuwaje?
Mimi nilikuwa nimelala chumbani, nikataka niende kukojoa. Nilivyotoka hapo nikashangaa paka ilikuwa imekaa kwenye kiti, akanirukia usoni. Alivyonirukia usoni mimi nikakimbia, nikaja kumgongea mama. Nilivyomgongea mama akasema lala huku, nikalala. Asubuhi sijui ilikuwa ni saa 6, ikatoka huku ikakimbilia huku. Tukawa tunaitoa, tukaipiga na mawe, inakataa kutoka. Tukaipiga tukaipiga ikakimbilia huku. Ilivyokimbilia huko wakina Kevo wakaanza kuitoa, inakataa, inaunguruma. Wanaitoa inakataa. Abu akasema hivi, basi tuichome. Akaenda kuchukua moto akamrushia, akakimbia. Ndio basi.
Ilikuwa usiku mchana? Usiku amekuja.
Mchana.